Isaya sura ya 10:27,
Isaiah 10:27, the Bible says,
Biblia inasema,
Isaya 10:27. Tena itakuwa katika siku hiyo,
katika siku hiyo,
mzigo wake utaondoka begani mwako.
sio mzigo wako, mzigo,
not your burden, his burden.
Wake.
hebu wote sema mzigo wake
Say his burden will be lifted onto your shoulders.
utaondoka mabegani mwangu. Sema tena,
Say again.
utaondoka mabegani mwangu. Muulize jirani yako, mzigo wa nani?
Ask your neighbor, whose burden?
Mwambie wa huyo usiyemjua.
Of that one I don't know.
Kuna watu unabebeshwa usivyovijua na usiowajua.
There are people you are carrying things that you don't know with people that you don't know.
Haleluya. Kuna watu unabebeshwa mizigo usioijua na watu usiowajua.
Hallelujah. There are people you are carrying burden that you don't know with people whom you don't know.
Lakini Yesu amenituma, mtumishi wake niko hapa.
But Jesus has sent me. His servant is here.
Maandiko yanasema itakuwa katika siku hiyo.
And the scriptures are saying, it will be unto that day.
Wote sema siku hii.
Siku hii
Say this day,
Mzigo wake
his burden
wake
utaondoka begani mwako.
will be lifted out of your shoulders.
Endelea pale.
na nira yake shingoni mwako,
Na nira yake kwenye shingo yako,
nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta.
na hiyo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa
Mafuta.
Leo tutafanya zoezi kwa ufupi sana
Today, we'll do a very short exercise of anointing oil.
la mafuta ya upako. Na kama kuna mzigo usioujua utaondoka,
Now, if there is a burden that you don't know, it will be
Amen.
na utajua kuna mzigo umeondoka, kuna nira imeharibika, kuna kitu kilikuwa kwenye mwili kimetoka.
lifted, and you will know that there is a burden that is removed. There is a yoke that is destroyed. There is something in my body, it's out of my body.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Hebu sema nira itaharibiwa
Say the yoke will be
Nira itaharibiwa
kwa sababu ya kutiwa mafuta.
destroyed because of anointing oil.
Sema tena, nira itaharibiwa
The yoke will be
Nira itaharibiwa
kwa sababu ya kutiwa mafuta.
destroyed
kwa sababu ya kutiwa mafuta.
because of the anointing oil.